Matumaini alirudi kutoka shuleni katika chuo ambacho alikuwa anasoma. Mama yake alimpokea kwa furaha na familia nzima pale nyumbani walimfurahia sana. Baada ya siku mbili, mama yake alimuita binti yake na kumuuliza au kuanza kuongea naye ili ajue anaendelea vipi na masomo huko shuleni. Mama yake Matumaini alimuuliza Matumaini, "Matumaini mwanangu, unaendeleaje na masomo?" Matumaini alijibu ya kwamba ninaendelea vizuri mama, lakini nimekata tamaa. Sioni tena kama ninaweza kufaulu au kufanikiwa kumaliza na kuhitimu masomo yangu ya udaktari kama ilivyokuwa ndoto yangu hapo awali. Mamake alishtuka kidogo na kumuuliza Matumaini, kwa nini umekata tamaa au una shida gani? Tafadhali nieleze mwanangu. Mama Matumaini alimwangalia mama yake kwa huzuni akamjibu, mama, nilipokuwa shuleni mwalimu alinitamkia maneno ambayo yalinifanya kufikiria na hivyo kukata tamaa kabisa. Mwalimu aliniambia ya kwamba kutokana na matokeo yangu mimi sitaweza kufaulu, na anashangaa ilikuwaje nikapata nafasi ya kufika hapo chuoni, maana chuo chao kinachukua watu wenye akili na sio watu dhaifu kama mimi. Mamake Matumaini aliendelea kumwangalia Matumaini, akaendelea kumsikiliza. Baadaye akamuuliza, unaamini maneno aliyokuambia mwalimu wako? Unadhani wewe ni dhaifu? Unaamini ya kwamba wewe huna akili? Unaamini ya kwamba wewe huwezi kutimiza malengo yako? Sivyo mwanangu. Akamwambia, aya, kaa hapa, tulia. Leo ngoja nikueleze aina tatu za maneno unayopaswa kujitamkia wewe mwenyewe kabla hujatamkiwa na mtu mwingine. Kaka yako Bonaventure pia alikuja hapa nyumbani. Naye alikuwa amepokea maneno hasi kutoka kwa rafiki zake, maneno ambayo yalimkatisha tamaa na kuacha kabisa kuendelea na ujenzi wa nyumba yake. Lakini baada ya kumweleza aina tatu za maneno anayotaka kujitamkia, anayopaswa kujitamkia, sasa amemaliza ujenzi wa nyumba yake na anaishi kwenye nyumba yake kwa furaha. Sasa tulia mwanangu, nikueleze aina hizi tatu za maneno unayopaswa kujitamkia ili daima uweze kutimiza malengo yako kwa furaha. Matumaini alitulia na kuanza kumsikiliza mama yake. Mama yake alisema, aina ya kwanza ya maneno unayotakiwa kujitamkia ni maneno ya kujithibitisha mwenyewe au maneno ya kujitamkia mema wewe mwenyewe. Kwa lugha nyingine wanasema self affirmation. Maneno haya yatakufanya kuboresha afya yako ya akili na kujenga kujiamini. Mfano, maneno haya unaweza kujitamkia ya kwamba mimi nina akili, mimi ni wa thamani, mimi ni mwenye kuheshimiwa, mimi ni mwenye kupendwa, mimi ninafaulu, mimi ninashinda na zaidi ya kushinda, mimi ni mzuri, mimi nina nguvu na nina afya njema ya kuniwezesha kukamilisha mipango yangu. Mimi ni mtu mwema. Mimi ni mtu mwenye thamani kubwa na mwenye kupendwa hasa na watu walio karibu yangu. Kwa kujitamkia maneno ya aina hii itakujengea nguvu. Hata unaposikia maneno ya kuvunja moyo, Kama yale uliyotamkiwa na yule mwalimu wako hayatakuumiza. Ikiwa yule alikutamkia wewe ni dhaifu, jitamkie mara nyingi zaidi ya kwamba wewe ni hodari, ya kwamba wewe una nguvu, ya kwamba wewe ni mshindi. Kwa hivyo ni vyema kila siku ukajitamkia maneno haya, kwa sababu mara nyingine utakutana na watu wengine ambao sio mwalimu wako tu, ambao sio mtu wako tu wa karibu. Katika hii dunia watu wengi hupenda kuwatamkia watu wengine hasi. Ni kwa sababu hawajui uwezo wao wa ndani, au kwa sababu watu hao wamepitia maisha yenye hasi nyingi, au ndani yao wana hasi nyingi. Hivyo wanapenda kutamka maneno ambayo yasiyo chanya kwa watu wengine ili kuweza kuwaambukiza ile hali yao ya kuwa hasi. Unaposikia maneno hasi, usiyabebe moyoni mwako na kuyafanyia kazi, bali amini yale mema unayojitamkia wewe. Lakini zaidi sana, soma neno la Mungu, utakumbuka na utaona kwa jinsi ambavyo Mungu amekutamkia maneno mema na ambayo yanaonyesha thamani yako na uwezo wako wa kufanya na kufaulu na kuwa kama vile ambavyo Mungu alikusudia uwe wakati anakuumba. Matumaini mwanangu, umesikia? Matumaini alijibu ndio. Aina ya pili ya maneno unayotakiwa kujitamkia ni kujitia moyo mwenyewe. Penda kujitamkia maneno ambayo yatakutia moyo. Ikiwa unaona ya kwamba umeanguka, soma neno la Mungu linasema mwenye haki huanguka mara 7 lakini anainuka tena. Kuto kufaulu mara moja haimaanishi ndio mwisho wako. Jitamkie kila siku ya kwamba mimi nitaweza na ninaweza. Jipe moyo mwenyewe. Katika hiyo hali unapoyaona hayo masomo yako, sema, tamka ya kwamba mimi ninaweza kuwa daktari mzuri, mimi nitaweza kuwa daktari mzuri. Na lazima ujipe moyo mwenyewe. Na unatakiwa kujitamkia ninaendelea kuwa bora kila siku, ya kwamba haijalishi jana nilikuwa katika hali gani, lakini jitamkia kwamba leo nitakuwa bora kuliko jana na kesho nitakuwa bora kuliko jana. Kwa hiyo endelea kujitamkia. Na kila siku unapoamka mwanangu, mshukuru Mungu kwa siku njema. Utamke ya kwamba siku ya leo ni fursa mpya, na katika hii siku ya leo ni mlango wa kupokea mambo mapya yatakayonipa ushindi na kufanikisha mambo yangu mengi ambayo sikuyafanya jana. Maneno haya unapojitamkia utajipa moyo we mwenyewe. Usisubiri mpaka kupewa moyo na mtu. Kumbuka mwanangu, katika jambo lolote sema nitafanya, tena nitafanya vyema. Na zaidi ya hapo, amua kufanya tena, sema ya kwamba ninafanya tena kwa viwango vizuri. Na kuanzia leo endelea kusema ya kwamba ninaweza kuwa daktari mzuri na nitakuwa daktari mzuri. Matumaini aliendelea kutulia. Mama yake alimwangalia. Wote wawili walitabasamu. Mama yake akamwambia, sikia nikwambie aina ya tatu ya maneno ambayo itakusaidia nawe furaha yako itaongezeka. Aina ya tatu ya maneno unayotakiwa kujitamkia, jiambie we mwenyewe maelekezo ya vitu unavyotaka kuvifanya. Jipe maelekezo wewe mwenyewe ya vitu unavyotaka kuvifanya ili uweze kufanikiwa. Unapokuwa umepanga malengo ya kufanya jambo fulani, kwa mfano, unataka kuwa daktari bora. Je, utapitia njia gani? Zile hatua zote ambazo unatakiwa kuzipitia ili uweze kufanikiwa katika masomo yako. Jiambie hizo njia, hizo hatua, ya kwamba hatua ya kwanza nitaanza kupangilia muda wangu vizuri. Hatua ya pili, nitatumia muda wangu vizuri kusoma na ambayo sijaelewa nitaenda kuuliza. Pangilia kwa yale ambayo sijaelewa nitayatafutia ufumbuzi ndani ya muda fulani, ninatakiwa kuwa nimeshaelewa.
Hata katika maisha, maana kuna maisha baada ya masomo. Hata katika maisha, unapokuwa na malengo yako au mipango yako, jitamkie we mwenyewe, jipe, wanasema self instruction, jipe hayo maongozo we mwenyewe kwamba nikitakapoamka asubuhi nitafanya hiki, mpango wangu ni kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Jipangie mwenyewe pasipo kusubiri kupangiwa. Kisha utakapoiambia akili yako mara nyingi ya kwamba mipango yangu ya leo ni 1, 2, 3, akili yako itapokea hiyo mipango yako na itakuwa rahisi kwako wewe kuitekeleza na kuifanya kwa umakini wa hali ya juu. Umeelewa? Matumaini alitabasamu akafurahi. Mama yake aliendelea kumwambia, lakini unajua neno la Mungu linasema wewe ni wa thamani na mwenye kuheshimiwa na mwenye kupendwa. Matumaini alisema ndiyo. Mama yake alimwambia ni katika Isaya 43 ule mstari wa 4 ndio unavyosema hayo. Lakini unapokutana na hali za kukukatisha tamaa pia za kushindwa, unaweza ukasoma ile Warumi 8 mstari wa 37 unasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Amina. Matumaini alizidi kufurahi. Aliona tena hali yake ya kuwa na nguvu inamrudia. Mama yake alimwambia, uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Utashinda. Endelea kujitamkia maneno ya kujithibitisha mwenyewe kila siku. Endelea kujitamkia maneno ya kujitia moyo. Endelea kujiambia au kujielekeza vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya wewe mwenyewe, ili uweze kuweza kuwa na nguvu ya kutosha kushinda maneno hasi ya watu. Hii ndio itakuwa ni furaha kwa wale wanaokupenda na wale wanaokuthamini na wale wanaojua thamani yako. Utakapotimiza malengo yako, watafurahi pamoja na wewe. Lakini ukiendelea kupokea maneno hasi, hivyo kushindwa kwako kutakuwafanya wale ambao wanakupa hizo hasi waweze kufurahi. Nadhani utachagua kutofurahisha wazazi wako. Matumaini alijibu, ndiyo mama. Basi kwa kisa hiki cha Matumaini, hata sisi pia wakati mwingine tumekutana na watu wanaotuzunguka wakitutamkia maneno ambayo ni hasi kwetu, maneno ambayo yanavunja au yanaondoa nguvu yetu ya ndani, maneno ambayo yanalenga kujidharau, maneno ambayo yanaondoa hata ule utu wetu. Tunapaswa kuwa makini na watu hawa, lakini zaidi sana tunatakiwa kujitamkia, kuiambia nafsi yaliyo mema zaidi, ili nafsi yako au akili yako itakaposikia maneno hasi iweze kusema si kweli juu ya hiyo hasi. Nafsi yako iweze kukubali kusema ya kwamba mimi ni yale maneno chanya yote ambayo ulijitamkia. Kwa wazazi pia ni vyema kuwatamkia watoto wenu au watoto wetu kila mara maneno yaliyo chanya, maneno ya kuwatia moyo, maneno ya kuwajenga ya kwamba wanaweza, ya kwamba watakuwa ni wenye faida kwenye maisha, ya kwamba watafanikiwa. Maana huku nje, huku duniani, kuna watu ambao wanaweza wakakutana na watoto wetu wakawatamkia maneno ambayo si sahihi kwao, nao wakayabeba na kuendelea na maisha yao. Kwa hivyo basi, kwa wazazi ni vyema kuwatamkia watoto maneno ambayo yataweza kuwajengea kujiamini, maneno ambayo yatawatia moyo, maneno ambayo yatawafundisha kuweza kujipangia mambo yao ya kufanya wenyewe pasipokuwa na kupangiwa. Lakini kingine, si vyema hata kwa wazazi kuwalinganisha watoto na watu wengine. Kwa mfano, mtu anaweza kusema, tazama, wewe si bora kuliko mtoto fulani. Mtu anamwambia mtoto wake yeye si bora kuliko mtoto mwingine. Hali hiyo inasababisha kumfanya yule mtoto wako daima kujichukulia yeye ni dhaifu kuliko mtoto mwingine. Si vyema kufanya hivyo, bali tuwapokee watoto kwa jinsi ambavyo Mungu amewaleta, kwa jinsi ambavyo Mungu amewajua, kila mmoja na karama yake.
Kwa jinsi ambavyo Mungu anataka kila mmoja atumike kwa karama yake na kwa uwezo wake na si kwa kulinganishwa na mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie amani na salama. Usisahau kushare ili watu wengine waweze kupata ujumbe huu. Pia usisahau kubonyeza alama ya kidole, kulike au kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja katika kulitangaza neno la Mungu, lakini katika kujijenga akili zetu na kukua pamoja. Uwe na amani na salama.